Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pia tunamshukuru Allah kwa taufiki yake na rehema zake na neema zake nyingi kwetu ambazo anaturehemu na kutuneemesha kwazo. Watukufu wa Islamu, tunayo kila hali ya kuweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, si tu kwamba ametubakisha hai katika muda huu, lakini kubwa zaidi ametubakisha hai na tukiwa tumo ndani ya mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Watukufu wa Islamu, nitakiwa niseme machache tu kiasi dakika 5, na wala hilo si baya, hasa kwa wakati huu, na hasa ikiwa nimeambiwa hapa niseme, lakini sijui nikiseme nini. Lakini tu tukumbuke hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallama tunayoelezwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa siku zote ni mwenye juhudi katika utekelezaji wa ibada, lakini unapoingia mwezi wa Ramadhani juhudi yake inakuwa kubwa zaidi kuliko miezi mingine. Lakini linapoingia kumi la mwisho wa Ramadhani juhudi yake inakuwa kubwa kuliko pale ilipokuwa ndani ya kumi la mwanzo wa mwezi wa Ramadhani. Na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama sisi ameletwa kwetu kwamba ni kiigizo kwetu, tumetakiwa tumuige kwa yote anayoyafanya, isipokuwa lile ambalo tu litakuwa ni mahsusi kwake. Hii swala tuliyoiswali hapa, swala ya tarawehe, Mtume sallallahu alaihi wasallama wala hakuwa na shida wala tabu ya kuwaamrisha au kuwahamasisha maswahaba juu ya kuitekeleza ibada hii ya swala ya tarawehe. Lakini wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoonekana na maswahaba, tena ameanza sahaba mmoja tu kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali swala hii, swala ya tarawehe. Baada ya kumuona na yeye sahaba akamuiga, akamfuata. Alipomuona anaswali na yeye akawa anamfuata anaswali, mpaka siku ya pili huyo sahaba akawasimulia wenzake, jana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali swala kadhaa baada ya swala ya Isha, kwa nami nikamfuata. Kwa na wengine waliposikia hivyo, nao siku ya pili wakamfuata nyuma, lakini na siku ya tatu wakaambizana zaidi wenyewe maswahaba kwa maswahaba, wakawa wengi msikitini. Na tunaambiwa ilipofika siku ya nne tena Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hakutoka, lakini ukawa ujumbe umeshafika kwa maswahaba, kwa maswahaba wakaendeleza. Kwa hiyo wakaendeleza maswahaba, na walipokuja makhalifa wakaendeleza zaidi, na mpaka baada ya kuondoka makhalifa bado swala hii inaendelea, baada ya kuonekanwa Mtume tu sallallahu alaihi wasallama kwamba anaiswali swala hii. Kwa watukufu wa Islamu, wenzetu hawa maswahaba walijua fadhila za utekelezaji wa ibada ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, na ndio maana walikuwa wanamchunguza na kumkopi Mtume sallallahu alaihi wasallama kila anachokitenda, ili na wao waweze kuigiza. Mtume sallallahu alaihi wasallama iliposhuka Suratul Muzammil akaambiwa, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila, ewe uliyejifunika guo, anakusudiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wafasiri wanasema kwamba miongoni mwa majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Muzammil, kwamba kwa sababu ndio akaitwa ya ayyuhal muzammil. Wengine wanasema kwa sababu ya ile hali aliyokuwa alikuwa akajifunika lile guo pale, Kwa hiyo ikaja hii sura ikamuita ya ayyuhal muzammil, lakini kwa maana ile ile, ewe uliyojifunika guo, qumil laila illa qalila, simama usiku isipokuwa kidogo, simama usiku isipokuwa kidogo, kwa ajili ya utekelezaji wa ibada Nisfahu au inqus minhu qalila, nusu yake au kupunguza kutokana na hiyo nusu kidogo tu, au zid alaihi, au zidisha juu ya hii nusu. Warattil alqur'ana tartila, na uisome Qur'ani ukiwa unaipima, unasoma Qur'ani huku unaipima, yani kila harfu unayoisoma unaipa haki yake na sifa zake na makhraja yake. Husomi haraka, unasoma taratibu kwa kuipima kila harfu, hivi ninavyoitamka ndivyo. Kama ni mada, je, mada hii ndio saizi yake? Ikiwa ni ghunna, ghunna hii ndio saizi yake. Ndio warattilil qur'ana tartila. Pale unaposwali ukasoma, soma taratibu ukiwa unaipima kila harfu kwa mizani yake. Anaelekezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawa anafanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaisoma Qur'ani kwa sauti nzuri, anaposwali anaswali taratibu tena kwa sauti nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyokuwa. Sasa wenzetu maswahaba walipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa simama usiku uswali, kwa na wao wakaiga wakawa wanasimama usiku, hata kama sio mwezi wa Ramadhani, hata kama sio kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, wakawa wanasimama, wala hawajui kiwango gani ambacho wanatakiwa wasimame, kwa sababu mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kama katuacha njia panda hivi aliposema qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil qur'ana tartila. Je, ndugu yangu Muislamu, utaona umepata kipimo gani hapo? Kiasi gani ambacho unatakiwa usimame katika usiku? Kwa si rahisi kujua kwa mujibu wa hizo aya hapo zilivyokaa, na ndio maswahaba walikuwa wanasimama mpaka usiku unakucha, wanaamka miguu imevimba, wengine imepasuka kwa sababu ya kuvimba, kucha nzima unasimama kwa ajili ya utekelezaji wa ibada, wala sio katika mwezi wa Ramadhani. Mpaka ikaja ikashuka aya ikaweka wazi, ikatutaka kwamba tusimame kidogo tu. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ard yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara min, someni kile kitakachofanywa wepesi tu kidogo tu, kwa sababu Allah alijua wengine utakuja kuwa ni wagonjwa, na kweli ni wagonjwa. Hapo unasoma hizo rakaa hizo, hapo tulipopiga mbio hapo, lakini miguu yote inauma. Kwa Allah atujua utakuja kuwa ni wagonjwa. Kwa hiyo faqra'u ma tayassara, usikose angalau kidogo kusimama usiku ukafanya ibada, hata kama rakaa mbili tu, lakini usikose. Katika maisha yetu ndio tunatakiwa tuwe hivyo kama sisi ni waumini, na kwa kutafuta utukufu sisi Waislamu, kutafuta cheo sisi Waislamu ni kusimama usiku katika ibada, hata kama uko peke yako. Si lazima uwe na wenzako kama hivi. Yawezekana hivyo ukawa peke yako ndio ukapata fadhila zaidi kuliko hata unapokuwa na wenzako kama hivi. Watukufu wa Islamu, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa na juhudi katika utekelezaji wa ibada katika maisha yake, lakini unapoingia mwezi wa Ramadhani juhudi yake inakuwa kubwa. Unapoingia kumi la mwisho juhudi yake inakuwa kubwa zaidi. Tunaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam shadda miizarahu, inapoingia ile kumi la mwisho shadda miizarahu wa aiqadha ahlahu, kwa maana anapania ile kufunga shuka lake, kwa maana anapania, anakuwa na juhudi kubwa, halafu anawaamsha ahali zake wakiwemo wake zake, haswali yeye peke yake, tofauti na sisi. Ikiwa utaamka mke wako huwahi kumwamsha kwa sababu unamhurumia, unaona ukimwamsha atapata tabu. Uko wapi? Hapa hapana tabu, tabu iko huko, na kuivunja tabu ya huko upate tabu hapa. Adunia sijnul mu'min, hii dunia hii ni gereza la mu'min. Wa jannatul kafir, lakini ni pepo ya kafir. Kafiri ananiona hapa ndo ameshafika, lakini kwako wewe mu'min unatakiwa hapa uwe kama gereza.
Usitake kujipa raha hapa, jitafutie raha huko akhira. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazidisha juhudi. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ameahidiwa kusamehewa madhambi yake, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameahidiwa hivyo. Iliposhuka suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik, ili akusamehe Allah madhambi yako ambayo yote yaliyokwisha tangulia, lakini hayo yatakayokuja. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na madhambi? Hakuwa na madhambi kiasi hicho, labda telezo ndogo ndogo tu, na pia si ghalibu kutokea, na kama zilitokea ndio ameahidiwa kwamba pia hizo atasamehewa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na juhudi hiyo kubwa ya kufanya ibada, mpaka mkewe Mama Aisha anamuuliza, ya nini kujipatisha tabu na umeshaahidiwa kusamehewa madhambi yako? Anamwambia, alam akun abdan shakura, je, nisiwe mja mwenye shukurani? Kwa shukurani kama ni kutenda yale matendo mazuri ndio shukurani, si kusema ile alhamdulillah. Unaweza ukasema alhamdulillah, lakini kwa matendo yako kama unanungunika, kama unamshirikisha Allah, na huku unasema alhamdulillah. Watukufu wa Islamu, tunatakiwa tuzidishe juhudi. Sisi hatujakuwa na mkataba wala ahadi ya kusamehewa madhambi kama aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ile siku ambapo alikuwa anapanda mimbari, katika kukanyaga vile vidaraja vya kupandia mimbari, akawa anaitikia amin, amin, amin mara tatu. Ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ambapo maswahaba walimsikia anasema hivyo, wakati huko nyuma hawajawahi kumsikia akisema hivyo. Ilibidi wamuulize, kwa sababu maswahaba ndivyo walivyokuwa. Wakamuuliza, ya Rasulullah, kwa nini leo tulikusikia unasema amin, unasema amin, amin, kwa nini tulikusikia vile? Akawaambia, nimesema yale kwa sababu pale nilipokuwa napanda mimbari alikuja Jibrilu akawa ananiambia maneno na anakawa ananiambia sema amin, amin, na kila akiniambia lile neno, kwa hiyo nami ninasema amin. Na maneno yenyewe yalikuwa haya. Kwanza anasema raghima anfu rajulin man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi. Raghima anfu rajulin, kwa tafsiri ya haraka, ameangamia mtu. Raghima anfu rajulin, kwa tafsiri ya haraka kwamba ameangamia mtu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, yule ambaye ninatajwa mbele yake halafu asiniombee rehema. Tukimtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam tunatakiwa tuseme sallallahu alaihi wasallam, lakini kama hutasema sallallahu alaihi wasallam ujue kwamba utaangamia. Hivyo Jibril ndivyo alivyokuwa anamwambia Mtume na anamwambia itikia amin. Kwa akitajwa Mtume tuseme sallallahu alaihi wasallam ili tuepukane na hasara ya maangamizi ya siku ya Kiyama. Allah anatupenda sana sisi, katuwekumi hivyo kusema hivyo tu. Sasa katuwekea mambo mepesi mepesi tu sisi ya kuweza kupata daraja kubwa mbele yake siku ya Kiyama. Kwa hiyo moja lilikuwa ni hilo, na Mtume akaitikia amin sallallahu alaihi wasallam. Lakini la pili akasema kwamba raghima anfu rajulin man adraka walidayhi wa lam yudkhilhu aljanna, kwamba vile vile ameangamia mtu ambaye amewadiriki wazazi wake wawili na isiwe sababu ya kumuingiza peponi. Riwaya inasema aljannatu tahta aqdamul ummahati, ndivyo riwaya inavyotuambia kwamba nyayo pepo iko chini ya nyayo za mamama. Usije kwenda ukaramba nyayo kwa ulimi wako ukasema kwamba ndio unatafuta pepo. Ile kumtendea mazuri tu. Ukiwatendea mazuri wazazi wako hasa ndani ya mwezi huu, ujue kwamba wewe unapata nadhratullahi yaumul qiyama, na wewe utakuwa utadirikiwa na mtazamo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tena mtazamo wa rehema siku ya Kiyama. Sasa watukufu wa Islamu, sisi tumekuwa mabakhili sana wa kuwatendea wema wazazi wetu, tumekuwa wagumu sana, haswa wanapokwisha kufa. Tunafikiria kama wakishakufa wazazi tena sisi tumeshaokoka.
Kama wakishakufa wazazi wetu, ndio haswa tunapohitajika kuwatendea yale mazuri, kwa sababu akiwa hai hapa yoyote anaweza akamkirimu akafaidika, lakini akishafika huko mbele ya haki ameshakufa, nani yoyote atakayeweza kumkirimu kama si wewe mtoto wake? Kwa hiyo wewe mtoto wake ndio unalazimika kumtendea mazuri mzee wako. Akiwa upo hai mtendee mazuri, wala usisubiri mpaka akwambie mwanangu nifanyie hili, mwanangu na shida hii. Wazazi wetu wana huruma sana nasi, hata kama wanaumia. Kama pale tulipokuwa vichanga wanatupakata usiku kucha, anapigwa na baridi mama, lakini wewe anakupakata ili usije ukapigwa na baridi. Kwa huruma zake zile zinaendelea mpaka unapokuwa mkubwa. Kwa anaona tabu na shida, hata kama ana shida kukwambia, lakini sasa wewe ndio muangalie mama, umwangalie mama. Kwa katika mwezi huu wa Ramadhani tunatakiwa kwamba tuwatendee zaidi na zaidi wema wazazi wetu, ili tusije tukaangamia. Lakini la tatu, mtu atakayeangamia ni yule ambaye adraka Ramadhan, imemdiriki hii mwezi wa Ramadhani, wala yughfaru lahu, lakini asisamehewe madhambi yake. Watukufu wa Islamu, yapo mengi mambo ya kuweza kuyafanya wewe ikawa ni sababu ya kusamehewa madhambi yako, na miongoni mwa malengo ya hii Ramadhani ni kukithirisha sisi kupatiwa mambo mengi, lakini na kufutiwa madhambi yetu. Sasa yapo mambo ya kuweza kufutiwa sisi madhambi yetu kwa urahisi, lakini mojawapo ni hili ambalo tumeacha yetu tukaja hapa. Yawezekana kwa siku hizi zote la kumi la mwisho, kwa jambo hili linayo kila sababu sisi ya kufutiwa madhambi yetu. Moja ni lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilisema, intidharu salati baada salati, ni kusubiri swala baada ya swala. Sasa kitendo cha kukaacha shughuli zako ukakaa hapa, wewe imekufika swala ya Isha hapa, bali unaisubiri na asubuhi, hurudi nyumbani ukasema tena kwenda nyumbani, unaisubiria hapa hapa. Kwa hiyo ikikufika hapa, kitendo hiki kinapelekewa kufutiwa madhambi yako. Lakini baada ya salati subuhi unabakia hapa hapa mpaka inakufikia dhuhuri. Kwa hicho ni kitendo cha kufutiwa madhambi yako. Lakini na ukitoka dhuhuri unabakia mpaka alasiri, kwa kitendo hicho ni cha kufutiwa madhambi yako. Ukitoka alasiri mpaka magharibi, na baada ya magharibi mpaka isha. Kwa hiyo kitendo hiki chote kinapelekea sisi kufutiwa madhambi yetu. Kwa hiyo kitako chetu hiki, ndugu zangu wa Kiislamu, kina faida nyingi nyingi nyingi. Tena hii tuone ni fursa na ni bahati ambayo tumeipata. Wenzetu wengi hawana shughuli yoyote, ni wazima kuliko wewe, hawana shida, lakini itamaliza siku zote za kumi la mwisho hapa, siku 10 au siku 9 zote itamaliza, lakini hawahi hata siku moja, wala hukualikwa, si kama kwamba labda na itikafu kwenye msikiti mwingine. Kwa tukufu wa Islamu, sisi tuliokuja hapa tuone kwamba hii ni bahati kwetu, ni fursa. Kwa tusije tukaiharibu wala tusije tukainyima, bali uzidishe juhudi ili huu msamaha wa Allah utupate. Allah kaiweka hii Ramadhani, awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu. Allah ameigawa Ramadhani, mwanzo wake ni rahma, tunarehemewa, na kati yake ni maghfira, na mwisho huku sasa tunatafuta itqum minan nari, na Allah atuthibitishie yote hayo, rehma zake atuthibitishie, ili tuwe na sisi miongoni mwa wenye kupata pepo, kwa sababu kama hujaipata rehma ya Allah huipati pepo. Inna rahmatullahi qaribun minal muhsinin. Watukufu wa Islam, kumi la pili ni maghfira, na kumi hili la tatu ni itqum minan nar. Watukufu wa Islam, nitakiwa dakika 5, nafikiri bado moja. Sasa watukufu wa Islam, ni lazima tunapoingia ndani ya Ramadhani tuwe wenye kufanya tathmini kila siku baada ya siku. Pale siku ya mwanzo pale ulipokaa asubuhi mpaka uliposwali swala ya magharibi ukafutari, mahala petu tufanye tathmini, leo kutwa nzima nimefanya nini? Kama Qur'ani nimesoma kiasi gani katika Qur'ani? Na huu ndio mwezi ambao umeshushwa Qur'ani. Ukijikuta sufuri, huna kitu ulichokisoma kwa siku ya pili, sasa jipange vizuri. Na siku ya pili kama ulifanya hujapangika vizuri, siku ya tatu mpaka likamaliza 10 zima unajikuta huna kitu, hata hitima moja hujapata, mara nyingine hata kurasa 5 hujapata, wengineo hata msahafu hajaugusa. Ndivyo tulivyo hivyo, watu tupo Waislamu, lakini mpaka mwezi huu ambao imeshushwa Qur'ani Ambao tunatakiwa tuzidishe juhudi, lakini mpaka leo hata msahafu hajaugusa, na mtu anajiita Muislamu na Qur'ani ndiyo kiongozi wake, ndiyo kitabu chake. Tujue kwamba mtu kama huyo kala hasara. Kulimaliza kumi la mwanzo, mahala petu tufanye tathmini. Limaliza na la pili tufanye tathmini, tunajikutaje wakati imeletwa Ramadhani kwetu? Hata ikimaliza Ramadhani sisi tuwe tumeshaachwa huru na moto, iwe tuingie katika ile milango ambayo imeachwa wazi, kama mageti yameachwa wazi kwa ajili ya sisi tu waheshimiwa, tunasubiri kwamba tunasubiriwa tufike ili tuingizwe. Sasa kwa hiyo tufanye tathmini jamani, huku makumi mawili haya yaliyomaliza tumefanya nini katika mambo ya kheri, yale ambayo tumetakiwa tukithirisha kuyafanya, ikiwemo kuisoma Qur'ani. Je, tumesoma nini? Kwa hiyo ikiwa tumekuwa ni wapungufu kwamba tulichokisoma ni kidogo, kwa hiyo hiki kitako chetu hapa cha siku hizi hizi, kwa hiyo hapa tuzidishe juhudi ili tuipate hiyo faida na ile tathmini yetu iwe tunacho cha kufanya tathmini. Tupo wengine hata kama tutafanya tathmini tunakuwa hatuna kitu, hatuna kitu. Wako wenzetu wengine hivi sasa yuko kwenye kioo cha TV anaangalia pengine mpira, umpatie faida gani mpira hivi sasa? Lakini wako wenzetu wengine kutwa nzima atakuwa yuko pengine maskani tu amekaa, hana lolote la umuhimu anaolitenda, anasubiri mwenzake aje wapige story tu. Hii ni hasara, watukufu wa Islamu. Sisi tuliobahatika kuja hapa, hii nafasi tuitumieni vizuri, tusiachilie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kama tunavyosema tunakariri na tulitakiwa tumkopie. Inapofika kumi la mwisho anazidisha juhudi kubwa sana. Yeye mwenyewe anakuwa ni mwenye kukesha, lakini anawaamsha ahali zake, wanashirikiana katika ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masiku mengine, ile moja na malizia, ilikuwa hutoroka kitandani akaenda akafanya ibada hata kama hajawaamsha wake zake, kama tunavyosimuliwa. Siku moja Mama Aisha aliamka akawa Mtume hamuoni, ilibidi amtafute mpaka akaenda akamkuta kwenye kijumba chake, usisema alikuwa anataka kukwanga, akamkuta kwenye kijumba chake cha ibada amesujudu, kwa maana anaswali tena muda mrefu, ule muda aliokuwa hamuoni muda mrefu, na alipomtokea pale alipo anaswali amesujudu muda mrefu, mpaka akakamata dole lake la gumba akamtikisa. Alikuwa anafikiria labda haimo tena, ishakufa. Kama yupo hai Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa peke yake. Kupendelea unapofanya ibada zako kwa kurefusha, bora unapokuwa peke yako, bora unapokuwa peke yako, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio anatufundisha hivyo. Lakini siku nyingine alikuwa na jamaa anarefusha, lakini alikuwa ndio yuko katika kutufundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku moja katika hadithi yake, anasema kwamba Mtume, tunaelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafupisha swala haswa ya Isha kiasi ambacho kama mama alikuja msikitini akafuata swala ya Mtume, kama mtoto wake ataamka nyumbani hata hatowahi kulia, ili Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa ashamaliza ile swala, kuonyesha kwamba alikuwa anafupisha swala zake. Lakini pia tunaonyeshwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anarefusha swala, kwa sababu tunasimuliwa katika hadithi yule bwana mmoja, sahaba mmoja aliyemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali katika swalatu subuhi, akasoma suratul Baqara nzima. Yalifikiria kwamba Mtume anaposoma akifika aya 100 atarukuu, lakini alipofika aya 100 Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kwanza anaendelea, akafikiria labda akimaliza hii sura ndio atarukuu. Kwa hiyo akaendelea mpaka ilipomaliza sura. Kwa hiyo akaanza sura nyingine, Mtume akaendelea mpaka wakarukuu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mambo yake ni kutufundisha. Kwa unaweza ukarefusha panapo haja ya kurefusha, unaweza ukafupisha unapoona kwamba hapa inastahiki kufupisha swala. Watukufu wa Islam, juhudi zinahitajika za kufanya ibada. Kikao hiki tuzidisheni juhudi katika ibada mbalimbali, ikiwemo kuisoma Qur'ani, ikiwemo kumswalia Mtume, ikiwemo kumdhikiri Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa kukithirisha swala za sunna zile za peke yako peke yako, zote hizi ni jumla ya ibada. Watukufu wa Islam, dakika zangu 5 nilizopewa zimemaliza. Wa ila huna, Allahumma ja'alna mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.